Ya usambazaji wa kazi za sanaa kwa sasa hivi, je, zinakizi usambazaji wa kazi kuweza kufika kwa wananchi au kwa watumiaji kwa wingi zaidi?
Yeah.
Aina gani ambayo wewe unahisi kwa aina gani?
Kwa mfano kwa aina ya style ambayo anatumia yeye.
Yani wewe labda aina yako unayotumia unahisi inafika kabisa kwa
Yeah, inafika kwa sababu nikwambie kitu kimoja, Jimmy Jamal. Kuna baadhi ya Watanzania ambao radio kusikiliza wanasikiliza kwa wiki mara moja. Umenielewa? Ukienda kama Mbagala. Mbagala watu wanasagula sagula mitumba, wanafanya nini muda wote wao wako busy na kufanya hizo movement zao. Wakisikiliza redio basi wamerudi nyumbani, wameangalia taarifa habari, wamesikiza nani, wamelala. Asubuhi saa 11 ametoka ameingia kwenye mbanga zao. Lakini sisi hapa mtaa kwa mtaa tunafikishia direct Uswahilini. Maana tukifika kule kuna library, watu wanaingiza nyimbo na sisi tunaingiza nyimbo hapo hapo kwenye hizo library. Ushanifahamu? Tukiona mtu tukipita, tuna system mpya sasa hivi inaitwa dirisha kwa dirisha.
Jamani, hela inatafutwa mjini.
Hii dirisha kwa dirisha.
Ami utatua.
Ya, hii dirisha kwa dirisha tukipita nyumba ya mtu ina mziki mkubwa una mkito. Sisi tunasimama tunachukua kama ni flash yake tunamwekea ngoma kwenye flash yake. Umeelewa? Hii inaitwa dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango.
Sasa.